What's up, good people? We are here today and Samidoh will be performing live where? At VIP Lounge, manze. VIP. This is where Samidoh atakuwa na perform siku ya leo. And guys, manze ameingia ako wapi? Ako Doha, Qatar. Guys, hii ni show ya Samidoh. Show ya Samidoh wasee wako ready vibaya sana na imejaa, imeshona. Wasee wamepiga luku. Cheki ona tu wasee wamepiga luku nini? Hapo huyu ni. Wasee wamepiga luku vibaya sana. It's a day Crazy Entertainment. Show Samidoh. Nakwambia it's a sold out guys, sold out guys. Imejaa kujaa.
Can I check your wallet, madam?
Have you scanned your ID, please?
Check your sexy body.
Can I see your stamp? Were you inside?
Thank you so much. Enjoy.
So,
Ito. Na couples.
Pardon?
Couples. Weka sawa, weka.
Big man, mambo vipi?
Hey, salama sana Mburio.
Ukoaje lakini?
Uko fiti kabisa.
Shughuli leo ni gani leo?
Leo Samidoh, Samidoh.
Amazing, amazing. What are expectations zako ni gani leo?
Ah, ku have fun. Toxic love kidogo pale hivyo. Kutoa nini?
Ina maana vile umekaa kwa mwezi gani nini hii event ya Samidoh, ina maana unatambua Samidoh Samidoh?
Namtambua kuanzia mtaa huku tunamtambua.
Leo ngoma gani itakujaza tu ukisikia?
Kuna vile nataka nisikie kichwa yangu kaa ni poa.
Wow.
Na unaijua na sasa Toxic.
Na amazing, amazing. All the best man.
Toxic kwanza hapo na venye mama anaitaka sana, sijui mbona.
Na naona umekaa na mama leo. Sijui pamoja leo.
Atasema kitu
Ah, atasema kitu, mama atasema kitu. Anyway, all the best man. Enjoy ni manze, si ndio? Aire, aire, aire kabisa bro.
Haya, sawa sawa, poa poa. Haya.
Ukoje lakini leo?
Niko poa kabisa.
Leo Samidoh kwa area leo, sijui wewe unasema kitu gani? Sema kitu tusikie.
Mimi nataka kwanza tumuone kwanza. Alafu baadaye tupeane maoni. Sawa.
Iko sawa bro, big up manze. Yeah man, hezi wenyewe kuja hapa wewe. Yo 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 man, you guys unajua nimemeet nani hapa hivi? Ati simu namuita, simu aje wale kuita aje online kwanza. Amegonga hivi Samidoh, sema kitu, mambo vipi lakini?
Mimi ndio Doa Gossip.
Wewe ndio Doa Gossip. Amazing. Anyway, mambo vipi lakini?
Poa sana ndugu.
Uko fresh?
Leta nishike hii.
Wala acha ushike hivi.
Leta nishike hii baba. Jambo guys, mimi ndio Doa Gossip. Weka mic, weka mic. Nataka udaku.
Leta fit fanya kitu.
Uniulize swali.
Lazima uliswali, lazima uulizwe. Na pia uniulize pia kitu pia. Mambo vipi ndugu yangu?
Sana is vipi?
Uko fresh barida?
Doa Gossip hapa.
Leo kuna nini leo area kwanza?
Leo nataka kucheza Mugithi. Naona watu wameingia wapiga luku, red carpet imejaajaa, warembo kwenye wamepiga luku anyway. Doa Gossip tumefika. Nataka tuwatafutie watu chai.
Doa Gossip. What motivates you to start Doa Gossip?
Kitu cha kwanza ni chai, mimi hupenda chai moto. Na pia nilisikia kunanga mtu wa mtu Doha. Na pia chai inalipa.
Chai inalipa.
Chai inalipa. Gossip inalipa.
Na ile siku unapatikana je?
Ati?
Ile siku utapatikana aje unaanika?
Si unajua tu watu hupenda chai. Mimi niko mtu tembea na bodyguard, bodyguard wangu mmoja ndio huyo hapa hivi. So siwezi tembea peke yangu.
Yule wa kwanza yule bodyguard. Ah, yeah, amazing. Anyway, leo kama tukipiga mara kama leo unaona leo shughuli leo ni gani vile wazazi kuleta.
So mimi ndio
Tuko ndio unaona.
Usichukue warembo, hawapendi kamera, but shughuli iko sawa. Na tuko na super super director hapa.
Wow, amazing, amazing.
Acha kwanza salimia watu, watuambie anaitwa nani.
Muulize basi swali basi, mpe basi swali zake basi.
Ni aje brother?
Poa sana. Mimi naitwa Divan, director, videographer, photographer.
Unaitwa nani? Aha. Aha. Aha.
Nimekaa mkutry, si kutry, nimekaa mku make things work in terms of videography, and I'm sure it's gonna be a good night and very, very successful for all of us.
What do you expect today? Una expect nini leo?
A lot. The crowd is good. Everybody's energized. People are looking amazing. I think it's gonna be a good cultural event because it's all about our own culture as Kenyans and basically Kenyan support and promoting our brands. Exactly.
Hapo kwa promoters, anything about promoting promoters, please.
The promoters are doing good this time round because they're supporting each other, something which never used to happen in the past. I think wameanza kukam na kuelewana wao wenyewe kwa wenyewe, which is a really, really good thing. So it's very commendable for them.
Wow. Kuna pale hivyo ni mtandaoni gumzo imezua sana pale hivyo, inasemekana kwamba promoters wanagawa wa Kenya hivi hapa na pale.
Yeah.
Mbona unasema ni kama kuna
Competition ni healthy.
Thanks. I think ni siwezi sema hivyo because the cake is too big for everyone, but ile time unaona msee ameweka event, try as much to book another session, unajua, because kuna time tuko na event, unakuta kuna wiki hakuna event, unaona, so ni poa wasee watafuta hiyo balance pamoja.
Kwa Kenya Qatar au kwa photographer kutoka kuambia ni nimesikia kuna juzi wengine walibambwa wakipiga shoot zao nje kwa naked. I don't know what can you say about it.
What I'd love to tell them is kuna hiyo experience pia, unajua, experience in everything plays a big role because some of us si tulikama huku for some years back. Like me, I've done this photography in Qatar for like 6 years, eh? And I've nimepitia hizo my ins and outs za rules zenye zinakuwa zinaweza come into play, naona. So at least kungekuwa na ile coordination, we all talk about how the industry is, wangekuwa naelewa pia kuna places you don't go and shoot just like that, unajua, because you cannot blame the government and you cannot blame the client and you cannot also blame the photographer. You can only blame the lack of information. Yeah.
In your professional field, what motivates you?
I say what motivates me every day is just knowing I can make people's life better in terms of my visuals, create better videos, create better pictures, and make sure everybody like enjoy a good threshold of quality work.
Amazing. The people at home there wangependa kuja huku pia hawana means za ku access the cameras that you guys got.
Yeah.
Ungependa kuambia nini at least about motivation?
Kile tu naweza taka kuambia, start small, because from the first day pia sisi hatukukam na the same professions. We had to start from somewhere. So with time we grew, we made ourselves to who we are today, and that's basically every blueprint to every part of growth in every human being.
Online social media, I don't know your handle, sometimes unauliza kuja unakaa kama mtu hapa Nigeria hivi uga hivi, I don't know, someone has ever mistaken you
My brother.
Yeah, my brother.
man.
Kuna kuanga na hiyo confusion sometimes, eh? But it's always very good because ukiona at least pia unaweza jielevate to look some way different, pia ni fiti because kuna places naendanga unasikia, "Hey, huyu Mwamero vipi vipi," na huwezi nisikia nimeguza Kiswahili. Sasa ndio utasikia nikisema, "Yo, where you from?" "I'm from Lana Siaro," eh? But mimi naweza sema manze ni fiti to come to support each other saa hii, na mambo iko successful.
Si ndio?
Wow, kama leo kwa leo Saturday leo kwa sababu sasa amekam, everybody must feel at home. What's that one thing umepata nyumbani ungepata huko au wewe wako jenzia 100%?
Yeah. Unajua mi nikimwona huku I feel the exposure is much better cause definitely tuko na other nationalities watacome in ku appreciate music yake, but back at home ni sisi wa Kenya wako wa Kenya, unaona? But here his music will get exposed to a bigger crowd, which is a better thing, which is a big thing also to both us and both him.
Kwa Kenya si Qatar. Hiyo hadi ungependa kuambia.
All I love to tell them is that let's unite, let's be one, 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 one group. Tumekuja huku kutafuta hii do. Tusiku ati tuna fight over small things because hii do itatutoroka sisi wote. Let's come together, unite, tuchukue hii keki, turudi home after a few years. This is not our home.
Na ile show yako mpya yenye ulikuwa unataka kuanza nimesikia hapa social media inaitwaje?
Inaitwa E2 Nice, E2 Nice Bars. E2 Nice Bars itakuwa basically tuna focus on exactly what my brother is doing, but mi nitakuwa naenda na pick artists from the airport before they come for shows. I get a word from them and also a few sports, politics and entertainment.
Wow.
Yeah.
Itubambe yani, Itu Nice.
Itu Nice, Itubambe.
Sawa, once again jina yako?
Divan Dennis on all my social handles. Yeah.
Divan, hapa umesema pia unda kwanza segment yako ina maana ya unda kuwa digital content creator, unda kubase on kwa interviews, right?
Yeah.
So kwa unaona saa hii nini the umbrella of content creators Gulf imeshoot sana. I don't know what do you have to the upcoming content creators in
Upcoming, the cake is so big because you see where Kenya we were like 5 years ago is where now Qatar is. They're giving opportunities to the upcoming talents. So it's up to you to put yourself out there and make sure that you have something to offer. Not, don't just be anybody. And don't just be somebody who copies what people are doing. Because the problem is that we have a group of Kenyans, once they see something, they want to do what their other people are doing. Find your own blueprint, do what is unique, and definitely things will work out for you.
For the content creators that wamekaa kidogo, unapata kuna mpata manamba hivi kidogo, ametoa kwa shughuli ya kuadvertise kitu, ana advertise kitu yenye bora upate pesa, lakini followers wanaumia. Ungependa kuambia nini?
Quality over quantity.
Amazing.
Yeah.
Uliza jamaa swali, uliza swali. Chukua mic.
Huyu mtu wa kuuliza maswali anacheza hivi. Sema tu kama wewe unauza shamba za uongo utapatikana. Kama wewe una advertise hizi maagent za uongo, just Zeki atakaa mtu na waweke chai. So in reality tunajaribu kusema ni tusiumize Mkenya wenzetu.
Kweli.
Kila mtu ametoka hustle na at the end of the day ile shilingi yake unaweka kwa mfuko yako hata hizi last haita last. Kuna mtu analia mahali, kuna mtoto wa mtu analala njaa. In short, Kenyan for Kenyans.
Yeah, sure.
Kenyan for Kenyans.
Sure.
Zeki, hapo hapo umesema about them.
Sawa, shukran, shukran Divani.
Sawa.
So much Divani.
Cheers, cheers. Eh?
Bless you.
Wacheni ingie job, eh?
Pamoja mzee.
Appreciate it. Thank you so much, Zeki.
Nakam Divani na picha zangu uweke. Huyu jamaa akipiga picha zako asipokutumia
Lazima.
Ndio.
ni reach out to me. Mimi ndio sahi manager.
Zeki, unapata kwamba us as promoters hapa hivi, us as content creators, we are promoting so much shoddy agency, shoddy land scammers, shoddy nini, hadi unapata wengine niko na wasee wa kadhaa wanapata kuna ni fulani guru fulani ame raise ana apie ana recruit watu.
Yes.
Sio ungependa kusema ni before tutaje jina huo guru, nitakwambia kando kwanza tu discuss, lakini ungependa kusema nini kwa that person, because maybe he is the one ama she is the one anachangia sana, maybe anapatiwa watu na kuja hapa kwanza kuteseka mzee. Sijui ungependa kusema nini bro?
Kwanza ni scam. Scam ni illegal kwanza Qatar. Na kuuza visa ni illegal Qatar. Watu wanafanya hizo stuff za kuuza visa na kuscam wa Kenya sana, so siku zao zitafika, na just be your brother's keeper.
Na si at the end of the day, kesho we ni mzazi na mtoi wako ataskamiwa, na it's not good. Let's be our brother's keeper in short. Na we maswali ni mingi, kata kitu.
Swali ni mingi. Anyway, expectation today, Samidoh, expectation today.
Expectation, nataka kuona warembo, nataka kusuguliwa, nataka kusikia poa, nataka kutoa hiyo boredom. Na kama msee umesave mwezi mzima, huwezi kosa kusoo ya kujibamba, na unaweza fikisha mita udedi, wase wana dedi day, day in day out, na let's have fun, bro.
Amazing. Come, come.
The name DJ Silo.
DJ Silo mwenyewe manze, wewe umekuwa outstanding kwa hii game manze. What keeps you moving mzee kwanza kwa hii game ya nini ya DJ mtu wangu?
Bidii tu, bidii na kujituma kama kawaida. Hakuna kulala kwa class, kujituma tu.
Unapata Gulf. Sasa for example vile sasa leo tuko leo katika shughuli ya Samidoh. Leo ni mara ngapi hiyo yenye unaenda kuwa DJ ya Samidoh hapa Qatar?
Actually, any event Samidoh akiwa Qatar, nakwaga one of the DJs, of which nashukuru God. That means like promoter mwenye yote ameleta Samidoh kumaanisha ametambua kazi yangu. Kama leo niko hapa juu ya Heze ndo ameleta Samidoh. Nashukuru Heze by the way pia ametambua job yangu. Na nataka kufanya kazi yani more and more with more promoters. I'm an open book.
Wow, amazing amazing. Umesema hapo that kila Samidoh akam wewe ndio pale hivyo kwenye jockey master hapo hivyo. What do you think hawa jamaa wanaonanga unique kwako wenye wewe huwezi ona, ni wewe tu always senior, wengine hawana?
Actually, siwezi sema niko na uniqueness because in this Qatar kuna actually best DJs than me. They are very best DJs like in skills, kila kitu wako sawa. Ni ile tu unaweza tu utaka pia ma DJ tutafutane tufanye kazi. Najua wengine wenyu mna kiburi lakini si poa manze. Tutafutane tufanyeni kazi jo. This entertainment bread is big, hatuwezi maliza si wote.
Hapo vile umesema that the bread is so big, tutafutane tukue pamoja, na maana unataka tu work pamoja na DJ wengine. Wewe on your side, vile umesema hapo that kuna DJ wenye wakali kukushida hapo hivyo. Number one, unaweza kuchukua mtu mmoja mwenye anakumotivate vibaya sana, mwenye hata ukiona kazi yake unakubali nao siku zote.
So tunasema in terms mwenye ako Qatar ama mwenye ako Kenya?
Okay, tupe moja ya Qatar na moja ya Kenya basi mtu wangu. Twende kazi.
In Kenya naweza sema Nick D. Nick D like that guy namtambua tu sana manze. Ana kazi safi.
Qatar.
Qatar. Wa actually naweza sema Qatar. Naweza sema naangalia more DJs. Siwezi sema niko na specific DJs because nataka kufanya nao kazi. So siwezi taka like ni pin that DJ like I look up to this DJ. No. I want them to work, we work together.
Is there any promoter ashai bring Nick Day hapa hivi na je ushameet na Nick Day kwa stage moja siku moja yote hapa?
Yeah, Nick D alikuwa hapa that first aliperform na that first na first aliperform na alikuwa ameletwa I think aliperform Matrix. Yeah.
Amazing, amazing. Silo, unajua umekaa kwa game for long, unapata ma DJ wanakam wanaenda, mimi wanakam leo amehit ameenda, lakini wewe ni Silo tu ule mtu mmoja. Kwa yacht party uko ndani, kwa kitchen party uko ndani, baby shower uko ndani, mtu mimba imeenda uko ndani. Vipi mzee, what's all about unique? You know, what's the unique thing that unafanya wengine hawafanyi hii? Outstanding yako yenye still inakeep kwa game ni yenye uko tu hapo tu always. Ni gani yenye wewe ukifikiria tu ni gani?
Mi kitu ya kwanza naekanga God mbele. Ngombe kitu yote nafanya, like kitu yote nafanya naeka God mbele. Pia kitu yote nadu natiaga bidii. Each and every day najaribu kutia bidii na bidii na bidii.
As Kenya DJ in Qatar, umeenda vacation pale hivyo, ni club gani ungependa mzee ukuwe one of the top DJs pale hivyo yenye kila Friday ama kila Saturday ama kila week of the day uko tu show yako pale hivyo?
Naweza penda ni perform tamasha, naweza penda ni perform embassy, naweza penda ni perform actually club mob new wa ya Kenya, like mob, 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 mob.
Wow, amazing, amazing, amazing. Gulf gossip, kuna pale Doha gossip pale hivyo. Umekuwa miongoni mwenye unajika sana mbali na fracas za Doha. Ni vipi, mbona tukuone mtu wangu? Kwani hauna chai wewe ama wewe utasema nini upande hizo mafracas bro?
Vika kuna kitu naogopa ni scandal. Naogopa scandal wazee. Yaani nataka in short nataka heshima yangu ibaki heshima yangu. Mi mambo nyingi jo. Mi kama by the way kama nishai kukosea pale nje na naomba msamaha, maybe I'm a human and a human is to error.
So like naweza sema ndo gossip yenye mnadu sawa, mi siwezi complain kama hivyo ndo ni content ama sijui chenye mnafanya, lakini endeni kufanya chenye mnafanya iko sawa. Si ma DJ tufanye kitu tunafanya iko sawa, mwenye anataka kuchoma achome iko sawa. Yeah.
Sasa hii unapata sasa hii online sasa hii imekuwa sasa hii Qatar kitambo haikuwa imeexpose so much in online, but sasa hii kuna that ka community ya Qatar online, watu sasa wako online, kuna influencer wametokea wengi. I don't know what's your word in that, ungependa kusema nini kama DJ?
As you know, in terms of
Like hapo before online haikuwa sana imechrome hivyo, like watu wamejitokeza Qatar, Qatar kama Qatar, Qatar, but sasa unapata sasa online ya Qatar, sasa Kenyans in Qatar wako wasanii wengi, kama ni ma influencer ndio wao wako vibaya sana.
I think as per me nadhani sahii like TikTok ndio imekuwa a best thing kujimarket. So unapata out of this TikTok kuna wenye wamejulikana more than wengine wetu, si ma DJs ama ma MC ama mtu yote anafanya tu mambo yake, like wamejulikana so much out of TikTok.
Amazing sana sasa Sailo. And thank you so much. Sailo, swali yangu ya mwisho ni hivi. Umekuwa sana, umesimama sana, umemix sana kwa wasanii wengi from Chris Darling, umemix Otile Brown, saa nani? Umemix yani wasanii wengi hata mzee ningeweza kusema wale wasanii wakubwa kubwa bro. Sisi hata kumaliza. Who was the best performing artist yenye alikujanga hapa hivi uka enjoy tu mzee tu ile nini vibaya sana?
We. Actually ni wengi bro. Nimeperform wasee wengi hata. Okay, naweza sema mwenye nishai mix. Surely nikasema ah, leo nenyewe nimefanya kitu. Ilikuwa show ya Joseph Gatutura. Yes, kuna hiyo ndo the best show naweza sema like nishai mix nikasikia nimefanya something.
Wow.
Yeah.
For the upcoming DJs, come on, at least this is the first time now tunakuwa kwa channel show. For the upcoming DJ wenye wanakaa pale hivyo, wanakutazama what you are doing mzee, what do you like to tell them though?
Wasiwahi konda, wajitume, tupatane kwa ground tufanye kazi na tusai kondeana. Na ma DJs manze wenye mko, especially Kenyan DJs. Mko hapo nje, kujani jo tutafutane tupigane shughuli manze. I'm sure inaweza jipa. Hakuna like watu wanza top, tunaanza hapa tukipanda juu.
Now tumekuwa like for the past 4 years Sailo ulikuwa mahali, for the first 2 years again umekuwa mahali. What's next? What's next on what do you plan on through career yako ya DJ?
Swali ni ngumu, naulizangwa na wengi lakini sijui tutasema, sijui ndajibu aje. Wacha ni pass hiyo.
Ama tuseme the road to success is still under construction.
Tupatane mbele. Yeah, exactly.
Anyway, Sailo, ma clubs zinakaa kila siku zinafungwa. Wewe umeenda karibu 3000 4000 ma clubs hapa hivi mzee. What do you think that in our clubs are mostly Kenyans hapa Kenya bro?
Mark?
Qatar, Kenya clubs za Kenyans in Qatar hapa hivi inakaa unapata hii inakaa inazikwa, hii inakaa inazikwa, hii inakaa inazikwa.
No.
Kila year, kila time, kila week these clubs zinakaa. Hizo hizo DJ, what do you think?
Actually unajua club huku zinaraniwa na, okay, zinaraniwa na another nationalities, of which like sisi Afrika maybe tumejaribu kwenda kucheza club fulani ama tuko na night hapo kwa hiyo club, maybe tumekosa kupia club chenye nataka, of which club itatuondoa, si ndio?
Wow.
Club ikituondoa kumaanisha pale ile night itakuwa doom.
Yeah, sure.
Club inataka ku make dough, sasa ita make dough kama kuna watu, exactly itafunga club.
I get your point.
Yeah.
Anyway, kumekuwa na rabsha rabsha hapa hivi, ina hii ni kitu yenye ijaanza leo ama jana, imeanza kitambo pale hivyo. Huyu msanii akaleta huku, mwingine pale akaleta huku, mwingine I don't know kama DJ ungependa kuongelea nini upande wa promoters. Kwa maana from 2020 kumekuwa na hiyo rabsha rabsha kidogo ikatokea tena geta nayo tena imeboom. I don't know wewe kama DJ ungependa kusemaje?
Sailo, Sailo, Sailo. Musa.
Kitu mimi najua like okay, promoters, kila promoter kuna vitu ana target. Kuna promoter ana target like crowd yangu ni Tunisian, crowd yangu ni Morocco, crowd yangu ni Nigerians. Like kila promoter
Nakupata vizuri.
akona crowd yake. Si wa Kenya tuko na promoter maybe ako the other way, vice versa, unanielewa?
Yeah, sure.
Sasa unakutaga like kunaweza kuwa like a night like this one. Obvious promoter leo ni Mkenya. Kuna Kenyans wengi hapa. Pale chini, yes, kuna DJ Mkenya, but the main DJ pale chini Matrix ni Nigeria. So wa Nigeria wataenda kumsupport.
Sure.
Yeah.
Amazing. Mzee sasa ile manzi sio nimesahau kuuliza nini ningependa kuhadithia wa Kenya mzee, ama anything ningependa kusema mzee kwa mbele ya kamera wakusikie ndugu yangu.
Umeniambush leo. Anyway, mimi sikwagi mtu wa kuongea sana, lakini chenye naweza taka kuongea, Wakenya wenye tuko hapa hivi Qatar, manze tushikiliane, tuinuane manze. Mkiona ma DJ kasi tuko na show mahali, kama ni mtu support manze, tutashukuru tu sana manze. Hiyo mkiturn up tu tunashukuru tu sana. Alafu pia Mursil hapa, ingieni pale YouTube yake, subscribe, subscribe. Haita kucost anything. Ukitap tu ni hivyo.
Nashukuru sana manze. Sailo amekuwa manze one of the best DJ hapa. Kwa even ndio Samidoh leo ndio the main DJ, right?
Actually I'm not the main DJ, tuko na DJ Prof. Tuko na DJ Prof of which ndo anaendelea.
No.
Yeah, so nafanya nini nimrelease actually sahi.
Kwa tu mtu mmoja nataka big up. Big up please Lovi please. Madam Lovi tafadhali.
By the big up Flovy. Siku zote kazi juu, on top, number one na Ballers Entertainment.
Wow. Amazing. That's the word I was looking for. Ballers Entertainment manze, big up manze. That was amazing, amazing DJ Sailo. Just thanks so much man. Continue being humble. But that's not relieve mtu wangu.
Thank you. Acha nipikie.
I know us bro. Thanks so much guys. Manze amekuwa Sailo manze. Top DJ in Qatar, a best DJ, a humble DJ, man with a very very great mindset mtu wangu. Na pia shughuli zake anafanya padoa mtu wangu ni moro manze. Wale wanamjua manze, just go and follow him, DJ Sailo mwenyewe. Guys manze, nitakuwa napeleka na RW hapo Samidoh na kama hapa na pale nini. Just stay tuned manze. Jamaa wangu pale kwa kamera, jitambulishe ndugu yangu tafadhali. Kula Dula. Dula mwenyewe manze, amazing guy manze behind the camera manze. Thank you so much bro, and guys, make sure you subscribe. Twende kazi watu wangu. Amazing.